Ndio hivyo mpenzi wangu.
Aisee,
Mimi nimeplani hii wiki inayokuja, hii wiki.
wiki inayokuja ndo uje nyumbani.
Nije nyumbani nijitambulishe nini, lakini pokea safi.
Ah, wanajua atakupokea bwana. Sasa utashindaje kupokea kwa mfano? Mimi mwenyewe nitafurahi
Eh.
Mimi nitakufa na mapresha, ukija niacha mimi nitakufa na mapresha.
kweli.
Sema chochote mimi nitafanya my dear, maana kwako nishajifia. Nipige gita niende kwenu nkatwe posa, nipige gita niende kwenu nkatwe posa. Wambe wanaofuata kwako ndo nimefikaga, kama jezi nishatinga ma, nipe vitoto kama kupika mimi nitapikaka. Kukupenda siwezi choka, mimi umeniweza, yani kwa kina na tayari nishaingia, yani umeniweza, umeniteka mama, natamani kukwambia ujue I love you, I love, I love you, I love, I L O V U, I L O V U.
Halo, ni nzuri. Shikamoo. Niko poa. Amna, mbona leo umechelewa kurudi nyumbani? Naogopa. Basi fanyia haraka urudi. Aya, poa. Aya.
Odi.
Ah, karibu.
Asante mzee.
Karibu sana kijana.
Asante. Shikamoo.
Mwana wa jambo.
Asijambo.
Hatujambo mzee.
Karibuni sana.
Asante sana mzee.
Karibuni viti.
Asante.
Asante sana mzee.
Ase. Karibuni.
Asante mzee.
Karibuni sana vijana wangu.
Asante sana mzee.
Asante mzee.
Jisikieni kama mko nyumbani.
Tunashukuru sana mzee.
Asante mzee.
Karibuni sana.
Asante mzee wetu.
Asante.
Ah, oh James.
Oho.
Ah, Jay.
Mwamba ni aje?
Ah, rafiki yangu.
Na vile.
Mzima.
Misha vipi?
Ai, sasa kijana.
Kama gawa. Kwa leo ndo umekuja kunisalimia leo.
Yaani mimi ninapokuona hivi, yaani kama ndoto vile mwanangu.
Eh. Wewe.
Yaani siamini.
Za siku wewe.
Toka kile kipindi ndio nimekuona tena.
Pindi tunasoma ni.
Ah, rafiki yangu.
Shule ya msingi hiyo.
Yaani umeadimika rafiki yangu.
Asante, asante.
Kama siku unaendeleaje?
Ah, mimi nipo mama. Bongo.
Mume wangu, karibu.
Ngoja nichukue kakiti.
Au sio?
Tupige stori moja mbili tatu. Ah, see we.
Asante sana. Habari yako?
Ni nzuri.
Umeendeleaje?
Niko poa.
Maisha mengine?
Yapo za kazini.
Sawa sawa. Tunamshukuru Mungu. Changamoto mambo hayaendi. Mambo hayaendi maana nitegemea mambo yataenda hivi, changamoto imeingia. Kwa hiyo ndo kama imesharudi. Mshukuru Mungu.
Kazi ngumu, ila inabidi tu tuvumilie.
Ni kweli maana kutovumilia ni changamoto. Unacheka cheka hata kidogo. Eh?
Owe.
Yaani mke wangu changamoto ya kazi huko. Kuna changamoto imeingia kwani sijui kama itakuwaje. Maana harakati ngumu. Fanya kazi hapa na pale lakini mafanikio sifuri.
Changamoto gani?
Wanazingua washikaji ya mabosi. Wanazingua kweli.
Za siku nyingi.
Ah, ni njema.
Sio umeadimika mzee.
We, mi maisha tu.
Toka ile shule ya msingi ni muda.
Ndio. Ndio, karibu mwamba.
Asante bwana.
Karibu tupo.
Nashukuru sana.
Sawa, rafiki yako.
Huyu rafiki yangu bwana.
Ndio.
Inaonekana mnafahamiana sana.
Tunafahamiana.
Nikiona vijana nyie. Kama mnaelewana si?
Huyu kitambo toka utotoni tunakuwa naye huyu.
Kama kawa. Nimeona tu yaani.
Yaani huyu blaza. Yaani toka darasa la kwanza hadi tukamaliza la saba.
Yes.
Huyu alikuwa rafiki yangu sana huyu.
Nimeona salamu tu zinaonyesha kwamba hawa watu hawa.
Yaani ilikuwa ni mguu wake ni mguu wangu.
Wewe.
Tumepoteana tu pale tulipomaliza tu. Kila mtu akapita hivi.
Yes. Ndio.
Ndio tumekutana sasa hivi. Yaani ni best yangu kitambo sana huyu.
Nimeona.
Sana sana.
Sawa sawa. Mwanangu Kingi.
Ndio.
Hapa ndo shemeji yako kama nilivyokuambia mwanangu.
Mwanangu ni mkali mwanangu.
Ayo.
Na unajua kuchagua mwanangu.
Tunapambana mwanangu, unajua.
Ndio Kingi ambaye ulikuwa unamsemelea huyu kwamba ni rafiki yako.
Huyu hapa ndo rafiki yangu. Yaani
Mimi hapa ndo king sasa.
Ah, nilikuwa nasikia tu Kingi Kingi nikasema one day nitamuona.
Hata huyu jamaa alikuwa aliniambia kwamba kuna mpenzi amempata, lakini sijui nikatamani sana anitambulishe kwake. Kwa hiyo ndo wewe hapo.
Kwa bwana Shemshem.
Uhakika.
Yaani marafiki damu damu.
Uhakika yani.
Aisee, ni vizuri.
Mwanangu Michael, umechagua fresh sana.
kazi ya Mungu mwanangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Kazi ya Mungu mwanangu, unajua.
Kunitambulisha sasa, lakini
Ndio mwanangu.
Ah, je, kumbe mnafahamiana kabisa huyu.
Tunafahamiana mzee toka yeah.
Na umemkumbuka kabisa. Toka darasa la kwanza.
Toka darasa la kwanza mpaka darasa la saba tukapoteana.
Bila kutoka cha Maura. Kuna kama vile mnakula vimitoto vya watu mahela hapa. Tulikuwa tumekula nyama lakini ndio kama hivyo hajatoa hata shilingi hapa.
Ya, hamna shida. Nitapata.
Sasa mwanangu sasa mzigo nimepata kama shilingi 200,000 hivi sawa.
Ndio.
Uliniambia kwamba nataka shida ya kwenda kupeleka posa kwa kina shemeji yangu. Sasa nimepata 200,000 hapa, nitakao nikupe au kama vipi tupeleke wote, si ndio?
Haina shida mwanangu.
Nitakusaidia hapo tupeleke. Nimefanya fanya nikapata kama hizo kiasi kidogo hicho mwanangu.
Haina noma. Wewe umenisipoti sana mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Mwenyewe basi mwanangu. Ah, samahani kipenzi, kuna discussion kidogo hapo, unajua?
Sasa Michael, ngoja mimi nikuache na shemeji yangu hapo.
Ndio.
Kwa sababu nataka niwahi kuna kamishi fulani akafanya huko.
Mbona mapema hivyo?
Kawaida shemu. Wewe baki hapa na bwana Michael hapa.
Wewe.
Ngoja kwanza niwahi mwanangu.
Haya, hamna shida shem, siku nyingine.
Haya.
Tukumbukane basi.
Haya poa. Michael, baadaye mwanangu.
Poa poa.
Mwanangu je, huyu ndo kijana James ambaye nilikuambia kipindi kile kwamba anataka kumchumbia dada yako.
Naam mzee. What?
Ndo huyu.
Kweli? Wewe kijana.
Je, kwamba nataka nioe dada yako wewe?
Ndiyo. Si unashangaa?
Yule yule alikuwa analialia au kuna mwingine?
Ndio huyo sasa.
Huyo huyo. Yule kase. Ah, mwanangu.
Nikwambia amekuwa mwamba.
I say.
Sasa mzee. Kumbe ndio huyu jamaa.
Ndo huyu.
We, kweli milima haikutani, binadamu anakutana.
Yaani kabisa kabisa.
Mzee, at least Mungu anataka tengeneze undugu kati ya mimi na wewe.
Yaani kabisa. I say. Kweli yani hapa ndo uko unataka utengenezwe, yani uwe kwenye mfumo mzuri.
Oya mwanangu.
Tukichanganya urafiki na ushemeji, kitu kinakaa hapo mzee.
Ah, hiyo imekaa mzee.
Yaani hapo. Haki lazima nimuoe dada yako.
Imekaa.
Sana.
Hiyo nakubaliana kwa sababu kuna mambo fulani mzee ameniambia kwamba ulitaka kuleta posa.
Ndio.
Sasa mimi nikawa na shauku sana ya kujua huyo kijana. Kumbe ndo wewe.
Ndio mimi mzee.
Mwamba karibu.
Asante.
Hapo umepata mwamba.
Yeah, na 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 na. Oh na na na.
Penda baby, uko kwa moyo unajua, weni wangu maishani unaelewa. Nikiwa peke yangu mie mpweke naugua, sina muda hata kucheki movie. Ukiumwa homa mimi napata mafua, ukiwa tungi umepombeka pata ma hangover.
Lililonileta hapa ni kuhusiana na binti yako. Binti yako tumekutana, tumeongea, lakini alikuwa anaonyesha dalili za ukataa kata kata. Naona? Yaani nimejaribu kuongea naye, nimejaribu kumwelekeza kabisa yani mfumo ulivyo, lakini yani ameonyesha ukataa kata kata.
Nisipokupenda ndampenda nani? Wewe ndo uko moyoni mama. Wena.
Ndio nikuulize, wewe ndio mzazi wake?
Kwa kweli.
Maana kinachomtokea binti yako wewe lazima ujue wewe kama mzazi.
Ni kweli.
Na kama kuna vingine anakuficha basi anafanya makosa.
Itakuwa.
Naona?
Maana kwa kweli kwa taarifa ambayo ninayo hapa hajawahi niambia kwamba kuna na mchumba mwingine. Mimi nafahamu tu nishamwambia kwamba kuna kijana ambaye amekuja ameonekana hapa. Kwa hiyo muda si mrefu ataleta posa. Naona. Lakini mimi nikuondoe wasiwasi.
Ndio.
Mimi ndo mzazi. Mimi ndo baba wa yule binti.
Ndio.
Na mimi ndiye mwenye mamlaka ya kumuonyesha ni nini afanye na nini asifanye. Kwa hiyo niondoe wasiwasi katika wewe kwamba wasiwasi ondoa kabisa, yule binti lazima utamuoa. Unasikia?
Nakusikia.
Wewe ndio utakayemuoa. Wewe onyesha tu bidii. Kama ulivyokuja kuniambia kwamba mmekutana na mmezungumza lakini maelewano hayakuwepo, lakini mimi nitaendelea nitajaribu kuongea naye.
Hapo mzee wangu, labda tungerahisisha hii isiwe ngumu. Mimi nilikuwa nakuomba tu kama mzee wangu. Kaa na binti yako umwelekeze, wenda akakwambia. Naona? Maana kwa sura aliyonionyesha ile, kwa kweli mwenyewe ni jana hofu. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa. Maana mimi sitaki kumpoteza binti yako. Yaani nataka nimuoe kabisa. Na ndio maana kabla ya kuongea naye nilikufuata wewe kwanza mzazi. Yaani na maana nimetumia heshima.
Ndio.
Naona? Kwa hiyo ina maana hapo naomba ukae na binti yako umwambie mimi sitaki kumchezea, mimi nataka nimuoe moja kwa moja mzee. Naomba unisaidie kwa hilo kwa kweli.
Sawa sawa. Kwa hilo ondoa shaka, kwa sababu tunashirikiana na kaka yake, hilo halitatusumbua.
Ndio.
Na lingine bwana shemeji, hilo ni kutoe wasi.
Ndio. Ndio.
Yaani ni kutoe kabisa mawengi kwamba umempoteza binti.
Ndio.
Unanifahamu lakini mimi adhabu zangu.
Mimi nakuelewa.
Sasa huyu kazi hawezi kutupanda kichwani sisi kwamba aende huko atafute binti yoyote nani huyo mwanaume anayemsema kwamba ameshampata wakati hapa hatumjui. Sisi tunakufahamu wewe. Sasa iweje leo akwambie wewe kwamba ana mtu? Kwa kuwa umefikisha hizo taarifa, akirudi tutamfikishia hizi taarifa kwamba ipoje huyo kijana anayetaka kuja, na siwezi kulizia na yaani wewe upoteze. Mimi nipo tayari kukupa dada yangu, siwezi kupoteza wewe rafiki yangu alafu nimpe mtu mwingine dada yangu, kitu hicho ambacho hakiwezi kuwezekana. Sasa bwana shemeji, wacha kufanya ni kitu hiki kimoja, fanya process, ulete posa, mzee aishike hiyo posa, mimi ndo itafanya harakati, nitakupigia simu kwamba njoo.
Ndio bwana shemeji.
Wewe fanya process, leta posa, mambo mengine yaendelee.
Kwa kweli bwana shemeji, kwa hilo nitashukuru.
Nikutoe wasiwasi.
Na wewe ondoa wasiwasi.
Yaani nitashukuru sana.
Tutaongea.
Hawezi si kutupanda kichwani kwa sababu ya majambo yake ambayo hata haeleweki hapa nyumbani.
Hawezi.
Maana na nilivyogundua kwamba mimi na wewe ni marafiki. Naona? Afu nataka kumwoa dada yako. Kwa kweli jambo limenifurahisha sana.
Hesabu 100% umemchukua.
Lazima upate.
Hiyo mia nitaihesabu nikimweka ndani mzee. Hapo nitakupa tu 95.
Wewe achana naye, yale mazungumzo aliyoongea kwamba sijui wewe hakujui. Wewe achana naye.
Lakini nakuelewa kaka yake.
Wewe si unanifahamu?
Nagamba mbamba.
Mimi sinaga mbambamba.
Okay bwana shemeji, wewe pambania, leta posa, mambo mengine yaendelee.
Bwana shemeji, kwenye posa nikutoe wasiwasi kabisa. Kwa sababu nikaona muda mwenyewe umeisha, tufanye hivi. Siku yenye mkiniona hapa, jua nimeleta kila kitu.
Ndio.
Yaani nakuwa nimemfuata tu dada yako.
Okay.
Naona? Mimi nitakuwa nimeleta kila kitu.
Ayo ndoa hofu.
Ondoa hofu, wewe fanya tu hivyo hivyo ulivyosema.
Hamna shida, ngoja kwanza si tuwaache.
Ndio.
Maana
Kumbe tuseme mzee wetu, nashukuru kwa kutupokea salama.
Karibuni sana.
Asante mzee.
asante sana mzee.
Karibuni na siku nyingine.
Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana mkubwa, karibu sana.
Ndio. Nashukuru sana.
Bwana James, shemeji, karibu sana.
Tawasiliana mzee. Asante bwana.
Shukrani.
Karibu sana sana.
Ngoja si tuwaache.
Haina shida.
Haya.
Da, ndio bwana shemeji.
Bwana shemeji.
Karibu sana mwamba.
Ngoja mimi nikuache kwanza maana wenyewe umetuacha kama hivi.
Basi. Hayo wewe ndo hofu. Sasa bwana shemeji, hebu naomba nipe kwanza namba ili tuzidi kuwasiliana.
Ndio. Hamna shida, andika hapo. 078 37 5 37 16.
078 37 5 37. Haimeisha hiyo.
Hamna shida.
Haina shida.
Tanipigia basi.
Karibuni sana.
Ndio.
Asante bwana.
Oa, karibuni sana mwamba.
Shukrani sana. Ndio bwana. Wala usiwaze ndugu yangu.
Ah, wewe karibu.
Ngoja si tukuache bwana.
Wala na shaka.
Fanya kama nyumbani hapa mwamba.
Au sio?
Wala na shaka.
Eh.
Poa, mimi yani hilo kombe lazima nipambanie sasa.
Haina noma, haina noma.
Haya poa.
Wewe usiwe na wasi.
Okay. Haina shida.
Haya poa.
Poa poa poa.
Haya.
Okay.
Karibu karibu.
Asante sana.
Ah, mzee.
Ndio.
Mzee. Bwana huyu ni rafiki yangu sana mzee.
Kweli nimeona kwamba ni rafiki yako.
Hai rafiki yangu sana sana.
Na inaonekana muda mrefu hamjaonana.
Ni kitambo.
Itakuwa ni kitambo make mmeshangaa. Yaani hapa na nimeona mmeshangaa kabisa.
Toka tulipokuwa watoto.
Aha.
Sasa jambo lingine mzee.
Ndio.
Huyu Kase na mambo ya ajabu sana ambayo siyaelewi mzee wangu.
Kwa kweli mimi namshangaa.
Hawa kina Michael wanaosema mara kina Michael. Huyo nikija kumuona Michael. Wewe Kase.
Hapo.
Vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima, shikamoo baba.
Baba hujambo?
Sijambo.
Hebu kwanza kaa hapo.
Kuna nini tena?
Hamna, wewe kaa tu.
Wewe kaa, wewe tunaambiwa na mzee kaa.
Ni free.
Wewe kwa free.
Haise. Naona kama mlikuwa na kikao hapa.
Tulikuwa na kikao, kilikuwa kifupi tu. Sasa wewe dadangu Kase.
Mhm.
Mbona unanichanganya?
Nakuchanganya nini tena? Yaani mimi nimetoka na furaha zangu huko, sijaongea na wewe tu unasema kuchanganya. Kuchanganya nini?
Wacha, kwa wewe una furaha
Na furaha. Stress za nini jamani?
au sio?
Mm.
Hebu nikuulize jambo moja hivi.
Niulize.
Kase, huyu Michael ni nani?
Michael? Kwa nini unataka kujua taarifa za Michael?
Mzee, unamsikia binti yako?
Namsikia.
Au kuna kosa kafanya?
Kuna no, sikia.
Mm.
Kuna kijana sasa amefika hapa.
Mm. Kijana? Kijana gani tena? Michael.
No, sio Michael. Huyo Michael amekupa nini? Eti. Ai, kila siku ni Michael, kupika ni Michael, kufanya nini, kutupa chakula ni Michael. Michael ni nani?
Kana si nilikwambia lakini.
Uniambia nini?
Mimi si nikwambia nampenda Michael. Kwani umesahau?
Yeah, na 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 na. Oh, na na na.
Producer Tag on the track.
Nakupenda baby, uko kwa moyo unajua. Weni wangu maishani unaelewa. Nikiwa peke yangu mie mpweke nakuwa. Sina muda hata kucheki movie. Ukiumwa homa mimi napata mafua. Ukiwa tungi umepombeka pata maheng.